Mboto.
Mimi niko poa, mambo vipi?
Hongera kwa ushindi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na mambo mengine yanakwenda. Yeah.
Naona Yanga safari hii mmewaka kikweli kweli.
Gari limewaka hili. Gari limeshawaka na tunaeneza dozi kwa kila ambaye mwenye maradhi, tunamletea dozi kwa sababu wewe ukishatoka kwako kwa basi wewe njoo huku utakuja kupata dozi nzuri tu.
Julio alisema Yanga ni kama mwembe wake uwani na amesema kwamba hawaogopi wala hawahofii Yanga. Mmemwadhibu. Una nini la kusema kwanza Mboto?
Julio maneno ndo kawaida yake kwa sababu Julio mwanzo kabisa kabla ya kuwa kocha alikuwa kwenye kiwanda cha kanga. Kwa hiyo hayo kuhusu swala la kuongea ongea maneno maneno hayo ni yeye ndo alikuwa mbunifu ya yale maneno. Sijui mume wangu kaondoka akafanya hivi, ukiondoka sijui fanya hivi. Na yeye ndo alikuwa mtaalamu wa kuandika yale maneno maneno yale. Sawa bwana. Kwa hiyo siwezi kushangaa na najua kabisa akitoka hapo ataenda kwenye kile kuna kiwanda kinaitwa Nida kiko njia ya Tabata huko karibu na Bakhresa pale. Nacho kinadili na kanga, kuna KTM. Nafikiri ndio shughuli ambayo anaiweza kwa kiwango kikubwa.
Ame appreciate sasa uwezo wa Mayele baada ya kumfunga na Mayele ameahidi atawafunga Namungo na anafuata ni Simba. Au una nini kwanza la kumwambia Mayele kwa kile anachokisema na anakitimiza?
Kosa analolifanya Mayele kutoa siri za kambi. Yaani hilo ndo kosa kubwa kwa sababu tulishamwambia kwamba wewe utawafunga unaweza, akasema mimi nawafunga kwa sababu kama Simba alikuwa na plani ya kuwafunga goli 3. Sasa hatujajua kwamba watapunguza vipi kwa sababu goli zake ambazo anazozifahamu 3 na mwenyewe kasema nina goli 3 pale. Kwa hiyo tunamwambia usizungumze, acha. Yaani wazikute tu hao wakutane nazo tu barabarani, lakini sio kwa kuzungumza.
Anazungumza sababu kuna watu wanamchukulia poa sana, wanaona kama baskeli ya miti hivi.
Hao wanamchukulia poa wako wapi? Wazalamu wanakwambia kidogo kidogo tuenele. Yaani kidogo kidogo tunaenea.
Kidogo kidogo tuenele.
Kidogo kidogo tuenele. Kidogo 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 mpaka tutaenea.
Wameweka matuta, ilikuwa ni dhidi ya KMC, mmevuka Azamu, mmevuka Namungo, mmevuka, mnakwenda tarehe 30 dhidi ya watani wa jadi ambao wao wanasema wako nje kimataifa kuwakilisha nchi, wako bize, wamesema wakirudi sasa wanakuja kutibu ule ugonjwa ambao unawasumbua baadhi ya timu nyingi hapa ndani.
Warudi tu. Sisi tunawasubiri. Wao si wameenda kuwakilisha nchi. Sawa. Sisi tunawakilisha pia. Kwa hiyo waje wao afu tutapima sasa sisi na wao nani anastahili kuwakilisha.
Lakini wao wanasema wamepata pointi 10, wameingiza milioni 800. Nyinyi mnacheza msimu mzima kugombea milioni 600 tu.
Watoke wasicheze kwenye hiyo ligi. Yaani kama wao hiyo milioni ngapi?
Milioni 600.
Sisi yani tunachukua bei gani?
Nyinyi mnachukua milioni 600, wao wamechukua milioni 800 tu kwa pointi 10.
Watoke basi. Yaani wasicheze tu. Waseme tu kwamba bwana sisi hatuwezi kucheza hapo basi.
Kanuni zinazuia sasa.
Wanaweza wakienda kuomba, tunakaa na sisi mezani tunazungumza, tunakubaliana watoke tu kama kweli wanaiona hiyo 600 ndogo.
Ndio maana hata kiongozi wao Mangungu alisema kwamba bora wakacheza hata Zambia wakacheze Kenya, ligi ya kibongo ni kama ligi ya mtu mmoja hivi.
Ni baada ya kukosa wao ubingwa ndio wanakwambia kwamba watoke. Sasa tunawapa ruhusa baada ya mashindano haya yakishaisha msimu huu, watoke waende Rwanda, Kongo, Burundi, waende wakacheze huko kama wao kweli wanayataka hayo mambo. Usikae tu ukasikiliza sikiliza watu. Wao ndio watu wanaostahili kukaa na wagonjwa ICU ili kuwapa moyo. Wanawapa moyo mashabiki wao. Na wao wakitoka wanajipa moyo, wanajaza kichwa tu.
Wanaamini kama kuna sehemu utakwama hivi Mboto katika hizi mechi zilizobaki, wanaamini kuna sehemu tu utastaki.
Wao viongozi wa Simba wanatambua kabisa kwamba Yanga ni bingwa na wanakubali kwa 100%. Haya tufanye sisi tumestaki kwao. Simba watufunge basi. Lakini ukumbuke Simba anaenda kucheza na timu gani tena nyingine? Yaani ukiondoka hapo anakwenda kutia nguvu nyingi na Yanga. Ana Prison, ana Geita, ana Mbeya Kwanza, ana Azam. Hizo timu zote. Yaani badala ya kuwafikiria hao wanakaa wanahangaika na Yanga. Haya basi sisi tufanye sasa, wamepata pointi 3 na goli 20.
Yaani si furaha yao itakuwa imefurahika kwamba wamemfunga Yanga.
Wamefurahika, wamemfunga Yanga. Tangu wazaliwa wao wamefunga Yanga mara ngapi?
Wanasema hawawezi kubali kuona Yanga anachukua kombe bila ya kufungwa.
Mimi nawaombea washinde hiyo mechi. Yaani waje kiroho safi, waje washinde, alafu tuone hiyo furaha yao kama itaendelea.
Kilo safi kweli.
Walishinda wao juzi hapa na wakashindwa kuwa na furaha. Wameondoka hapa na nyuso ndogo.
Kweli kilo safi washinde.
Sasa waje washinde. Si wanataka kucheza na Yanga? Furaha yao si kuifunga Yanga, waje washinde.
Sasa hivi Mayele ana goli 12. Kuna watu wanasema Kagere kwenye ubora wake sasa hivi ana goli zaidi ya 12. Una nini la kusema?
Anaitwa nani?
Kagere ubora wake.
Kwenye ubora wake. Zama zinabadilika. Mohamed Ali marehemu hawezi kujitamba kwamba anaweza kupigana tena yani. Alikuwa bingwa yani, super heavyweight champion wa boxing.
Lakini hawezi kusimama, au George Foreman hawezi kusimama akapigana tena, lakini enzi za ubora wake na yeye alikuwa anayafanya hayo. Kwa hiyo na yeye Kagere ubora wake ushapita. Sasa hivi abaki tu kwamba watu wamsifie tu kwamba alikuwa huyu, alikuwa. Neno alikuwa haliwezekani. Na yule atakuja kuwa mshauri kwa sababu unachojua yule ni Mrwanda. Ametolewa na ni Mganda. Ametolewa Uganda kwa ajili ya kwenda pale Rwanda kwenda kukaa na Paul Kagame kwa sababu ni mtu mzima mwenzie, kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujua wanaiendeshaje nchi. Watu hawajajua. Sasa unaenda na wewe unamchukua unaenda kumweka kwenye timu unategemea mchezaji. Leo unabaki kwamba angekuwa. Kocha huyo alitwa hali angekuwa. Yuko Venezuela.
Anaitwa Ali?
Angekuwa.
Ni kocha wa Venezuela.
Yeah.
Waambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia kwamba shabiki wa Yanga mkubwa hapo ni GSM tu. GSM wajiandae, tuna jezi zao za ubingwa, Yanga bingwa basi. Hakuna kitu kingine.
Wanacheza kesho. Kuna dua lolote la kiuzalendo?
Simba wanacheza kesho. Mechi nzuri Simba, nizungumze ule ukweli. Walitakiwa kuimaliza hapa. Kuimaliza hapa, tuache ile kusema kwamba mpira unadunda, mpira unadunda, unadunda sawa. Lakini nyumbani nao walikuwa wanakuja wao na wanatusumbua au wanaisumbua timu hapa hapa, na unaona kabisa wapinzani wanasumbua timu. Sawa eh? Simba kosa walilolifanya walikuwa wanajiangusha sana yani. Shomari Kapombe kababuliwa na mpira, kaanguka chini, analala, unalala wakati bado una goli moja. Amka, kimbia, pambana. Ndio hilo.
Bwana tuseme asante bwana.
Mimi nashukuru zaidi. Asante.
103.3 CFM.